Info Channel. Subscribe now.
Pia watu wakumbuke mimi ni mdau kindakindaki wa film industry, so napoona legends wanazidi kupungua, naumia kwa sababu tunakosa sasa watu sahihi wa kucheza nao vizuri. Haimaanishi kama wasanii wengine hawapo, lakini kuna peak, ukikutana na mtu mnafanya kitu kizuri zaidi.
Okay, nimemsikia JB akizungumza kwamba kwake katika wamama katika industry hii na wanawake kwa ujumla, Tessa alikuwa ndio namba moja. Natamani kujua kwako Tessa alikuwa namba ngapi?
Mimi sipendi kusema kitu kwa sababu mtu amefariki, lakini tu general naweza nikasema kwamba tumepoteza mwigizaji mkubwa sana kama industry, na sijui kama kuna mbadala wake anaweza akatokea akafanya wonders kama jinsi alivyokuwa anafanya yeye. Ni huzuni, lakini ifahamike kwamba industry ya film Tanzania imempoteza nguli wa filamu.
Na unadhani wanawake wasanii kwa ujumla na wanaokuja au waliokuwepo na wanaokuja wanapaswa kujifunza nini kupitia kwa Tessa?
Yes. Wana vitu vingi vya kujifunza kwa sababu nimesema mara mbili mara tatu kwamba Grace hakuwa tu mwigizaji. Grace alikuwa mwalimu, alikuwa kiongozi, lakini alikuwa nguli wa filamu Tanzania. Kwa hiyo ukichukua maisha yake ana tafsiri nyingi kwenye maisha ya uigizaji au kwa maana ya maisha ya kama msanii, lakini kwenye maisha ya nje ya industry ya filamu ame create chances nyingi sana ambazo zinatoa opportunity na mafunzo makubwa kwa actress walioko Tanzania. Kwa hiyo tukimwongelea kwa muktadha huo Madam Grace, na naendelea kusema kwamba ni pigo, na hawa wasanii wa kike waliobaki wana vingi vya kujifunza kwa mama, wana vingi vya kujifunza, na nawasisitiza waendelee kuheshimu zile inputs ambazo Mungu ameziweka kwa watu waliowateua. Maana Grace alikuwa ni mteule wa Mungu kwenye kufikisha utaalamu wa Mungu kwa kupitia yeye. Kwa maana uigizaji hatuigizi sisi, sisi tunaigiza maelekezo ya Mungu. Muigizaji sio raia wa kawaida. Muigizaji is somebody who has something special ndani yake ambayo anaweza akafanya watu wakafurahi na wakawa impressed kumfuatilia. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Grace alipewa na Mungu ambayo ni tunu, ilikuwa ni kipaji kikubwa, lakini heshima na kuwa mfano wa kuigwa kama kiongozi. Yeah.
Okay, ni kipindi ambacho tamthilia industry yenu kwa ujumla imekuja iko juu. Unaona, tofauti na hapa kati ambao kidogo mambo yalikuwa sio mazuri, and then sasa hivi tunaona kwamba tayari industry imechangamka pia zaidi. Lakini Tessa tunafahamu alikuwepo kabla ya kipindi kile ambacho nyinyi mnafanya vizuri, industry iko vizuri, lakini mbali na industry kushuka pia chini tumemshuhudia bado yupo, lakini anaondoka kipindi ambacho industry imechangamka na iko vizuri zaidi. Unawaambia nini sasa waigizaji wengine kwa ujumla?
Waigizaji waliozaliwa kama waigizaji waendelee kufanya kazi vizuri. Kwa maana nasema wale self-made. Self-made ni waigizaji ambao born with talent. Ukitoa wale waigizaji ambao wengine wamekwenda shule, wameapply kama knowledge, ni tofauti na hawa self-made ambao ndio wengi na ndio wanaorun industry hii ya Tanzania. Kwa hiyo waongeze juhudi, lakini wasikate tamaa, waamini kwamba wakati wa Mungu ukifika kila mtu atakaa kwenye position yake. Kila industry, aidha uwe unauza mafuta, aidha uwe unacheza mpira, uwe mwanamuziki, uwe mwigizaji, kuna stage unapitia kwenye mazingira magumu ambayo ni mazingira ya kukufanya uweze kukomaa na kukua. Tunapotaja kwamba Grace alikuwa nguli ni kwa sababu ameanza kuigiza kabla industry haija flop. Ameanza kuigiza na kina Marehemu Kanumba, kina JB, enzi hizo tunauza DVD, mpaka leo ameweza kusustain kwenye game na kuwepo na kuwa mkubwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa kwamba tumepoteza mtu aina gani. Yeah.
Okay, neno lako moja labda la mwisho kwa familia, lakini pia chengine wa mashabiki wako, najua wamekumisi pia muda mrefu, tayari wanaanza kukuona pia kwenye tamthilia ya Huba, unawaambia nini?
Nikianza kwenye familia ya Madam Grace, ameacha watoto, ndugu na watu wengine, kaka zake wapo. Grace alicreate familia kuwa kubwa. Kama walikuwa wachache, wanatakiwa wafahamu kwamba Grace alitengeneza familia kubwa, kwa maana sisi sasa kama industry ni sehemu, kama jinsi unavyoona tunaishi sasa hivi leo hii na Mama Kanumba, amekuwa ni mama wa tasnia, kwenye chochote tunamuunga mkono.
Lakini kwa fans wangu mi wao wanafahamu nikoje. Mimi silazimishi kuigiza, silazimishi, nimezaliwa hivyo. Wategemee vitu vizuri, wategemee vitu vizuri, lakini vitu vizuri huwa vinatokana na story na script nzuri. Kwa hiyo mimi nimejipanga kufanya kazi as an actor na nina imani nitafanya vizuri kama jinsi ambavyo unaona series nimeruka vipindi viwili, lakini mziki umekuwa mzito, watu wanapumulia mashine, wasiogope. Mimi nipo na ninafanya hivyo kwa sababu ndo nimezaliwa hivyo.
Tunakushukuru sana Rado.
Asante sana, karibu.